Wananchi mkoani Mwanza wameombwa kujitokeza kupata msaada kutoka katika kamati ya ushauri wa kisheria na kliniki ya kisheria ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Wito huo umetolewa na Neema Ringo kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambaye amesema kwa mwaka ofisi hiyo imepokea kesi zaidi ya 500 zinazohusiana na malalamiko ya wananchi dhidi ya serikali.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendelea kupokea ongezeko la notice au nia ya kutaka kuishtaki serikali mahakamani kutokana na wananchi mbalimbali ambao wanaona wanakwazwa na namna ambavyo tunawahudumia au namna tunavyotekeleza majukumu yetu kama viongozi. Na hizo notice au makusudio ya kuishtaki serikali ambayo tumekuwa tukipokea katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali yanakadiriwa kuwa 500 au zaidi kwa mwaka. Kwa hiyo watu kama 500 na zaidi au taasisi 500 na zaidi wanataka kuishtaki serikali. Kuna namna ambavyo viongozi wa serikali na watumishi wa serikali katika utendaji wetu wa kazi, kuna mahali ambapo hatufati utawala wa kisheria ama hatuwaelekezi sawasawa wananchi wakaelewa kwamba utaratibu ukoje. Kwa hiyo unakuta wanaona tumekiuka haki zao, na kweli kuna haki zao zinakuwa zinakiukwa. Kwa hiyo wanatoa notice kwa ajili ya kushtaki serikali, tunazipokea ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo wingi wa zile notice ndio uliamsha ari hii ya kufikiri kwamba imefika wakati tuanzishe hizi kamati ili tuweze kuwasikiliza wananchi, tuwape nafasi ya kuwasikiliza kwa utaratibu kabla hawajafikia huko wanakofika kutaka kushtaki serikali, lakini pia na wao waweze kuwa na uelewa wa kujua hatua za kufata ili wasichelewe, kwa sababu kuna wengine wanaweza kupita hatua ambazo sio sawa, wanakuta wanachelewa ule muda wa kisheria unaokuwa umewekwa, lakini wakipata ushauri mapema wanaweza kupata pia haki zao kwa mapema. Uwepo wa changamoto hii unaashiria kwamba hatuko vizuri sana sisi tunaowahudumia wananchi, ndio maana wanafika hatua ya kutaka kutushtaki kama nilivyotangulia kusema. Na kwa hiyo hilo lilipelekea ofisi yetu kuona kuna haja ya kuandaa mwongozo wa kusikiliza sasa wananchi kupitia kamati za ushauri wa sheria za mikoa ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kifungu cha 21 cha sheria ya utekelezaji wa majukumu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali sura ya 268. Kwa hiyo tuna kanuni na mwongozo ambao umeshatungwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewaagiza wakuu wa wilaya kuunda kamati za ushauri wa kisheria kama ilivyoagizwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili kusaidia kupunguza migogoro na kufanikisha upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Watu hawa wanakuwa na kero nyingi, sio kero ya maji tu, sio kero ya barabara tu, wakati mwingine wana kero ya kudhulumiwa ardhi zao, wana kero ya baadhi ya viongozi ndani ya serikali kuwapa kazi bila kuwapa malipo, wana kero ambazo, kwa hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu imeona itekeleze maoni ya Mheshimiwa Rais ya kuwafikishia huduma ya utaalamu wa kisheria wananchi ambao hawana uwezo wa kupata huduma hizo. Lakini wako wananchi ambao hawana uwezo wao wenyewe ya kulipa hata ada ya shule, lakini wana kesi na wana haki. Sasa ili wasidhulumiwe haki zao kwa unyonge wao, Rais Samia ameona ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali itoke iwafikie wananchi kwa kuwapa huduma hii bure bila malipo. Unatumia muda mwingi kugombea mali ya marehemu, kwa nini utafuti zako? Na uwezo unao wa kutafuta zako. Na mtu anaapa kupambana hadi afe ili kwa ajili ya mali za marehemu. Why? Kwa hiyo napenda kuwakumbusha wananchi kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Niwatake waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenda kuunda kamati hizi za ushauri wa kisheria Kama ambavyo imeagizwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Makatibu tawala wasaidieni wakuu wa wilaya kufuata utaratibu ili waweze kuteua wajumbe. Lakini swala la kuundwa kwa kamati ni swala moja, swala la uwajibikaji na utendaji kazi wa kamati ni swala jingine. Sisi Tanzania tumekuwa hodari wa kuanzisha kampeni, kuanzisha sera, kuanzisha mambo mazuri sana. Sisi ni watu wazuri sana. Tuna programu nyingi nyingi sana. Tatizo letu hatui wasimamizi wazuri wa programu hizo. Kwa hiyo kamati zilizoanzishwa ngazi ya mkoa, mwenyekiti na katibu, tutawafanyieni evaluation na wajumbe wenu. Tutawafanyia tathmini kila mwaka tujue kwamba kweli mnaisaidia ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tutakapoona kwamba nyinyi hamna msaada, hamkutani, hamna vikao, hakuna mrejesho kwa viongozi wenu, tutasema nyinyi tunawafuteni, bora tuteue wengine, kwa sababu wapo